Sasa wachezaji 16 wa mchezo wa mabilidi, yaani snuka ukipenda pool table kimombomombo hicho, wanapania kushiriki mashindano ya bara Afrika ambayo yameandaliwa Afrika Kusini kuanzia Oktoba 10. Wachezaji hao walichaguliwa katika mchujo uliofanyika hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu wa spoti Victor Wafula alitangamana nao na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti yafuatayo sasa.
Either the color yellow or red forms a J shape on this particular triangle.
Uteuzi wa kuchagua timu hii ulianza mashinani. Takriban vijana 400 walijitokeza huku 64 wakifuzu kwa kiwango cha kitaifa na kupigania nafasi 8 za wanawake na 8 za wanaume.
We started at sub-county level all over the country. Then there were players that qualified from sub-county and proceeded to county level. After that, we held the county qualifiers. Then the top players from every county are the ones that came for the national event being held at Mchana Pub and Grill.
Uwepo wa wanawake kuliwakilisha taifa ni hatua kubwa kwa mujibu wa katibu mkuu wa shirikisho la mabilidi nchini Doreen Wandia, ambaye amekuwa katika timu ya taifa kwa takriban muongo mmoja.
So when I joined the team in 2014, they chose me as their new captain for the ladies team within the same year. That year we represented Kenya in Tanzania. The African Championship was in Tanzania. So we had ladies from the all counties across the country, and the skill that I was shown in this selection was amazing.
Mchezo wa snuka unaweza kuchezwa na watu wa matabaka mbalimbali. Tuwei ambaye amekata tiketi ya kuelekea Afrika Kusini ni mwingi wa ari ya kupeperusha bendera ya taifa.
On average, people from the age of 18 all the way to 50 have participated in this tournament. It means the person who's 50 is equally good because he started at a younger age.
Mabilidi ni mchezo ambao umenawiri sana kwa maeneo ya burudani hapa Kenya, mara nyingi ukiwa wa starehe tu badala ya kupigania mataji.
Most of the places that have the pool tables is in the clubs, and not all players love playing in the clubs.
Pool has been seen as a hustler's game, drunkards. It has very negative connotations in society.
It's no longer a bar sport. We are trying to eradicate that stigma. It's a sport like any other sport. You showcase your skill.
This game is played by professionals. As you can see, Mchana, Rakatak, Kasarani, there are quite a few pool clubs. All of them have people who have day jobs, professors, engineers, doctors. They sacrifice their time to come through and take part in this game.
Kenya imeshiriki mashindano kadhaa ya kimataifa awali, lakini haijawahi kufika kiwango cha juu.
Last year we participated in the African Championships, which was held in Zambia, Lusaka. And unfortunately, we were not able to get funding from government. So we didn't perform very well. Yeah, we were sixth in Africa.
The cue stick is held firm.
Shirikisho la mchezo huu linapania kuunda ligi sawia na ya kandanda ili kuwawezesha vijana kushiriki mara kwa mara.
We want to introduce pool as a club in schools, high schools, right? You find we have students who don't have talent in soccer or any other game, but pool is there and they can get soft skills from this game. It helps you with strategy, planning, discipline.
Kwa mara nyingi mchezo huu umekuwa ukichezwa tu kwa kujivinjari, lakini shirikisho la pool nchini linafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wachezaji wanaweza kupata mtaji kama ilivyo kawaida ya michezo mingine. Victor Wafula, NTV.
Kipu.